Wapi juu ya swala tulilozungumza mpaka sasa?
Shoga yangu, nimefikia pazuri. Na yule bwana nimemweka kwenye mitego yangu. Na hisi hawezi kutoka kabisa kwenye mitego yangu.
Ni mtego upi huo uliomwekea? Kwa sababu namfahamu vizuri yule bwana, hategeki kirahisi kama unavyofikiria.
Kwa wengine, ila sio kwangu mimi.
Sawa. Ila naomba usisahau na uwe makini sana. Yule bwana ni mtu hatari sana, ana vyeti vya ulaghai. Hivyo basi asije akakulaghai na wewe ukazama kwenye mtego wake na ukasahau tulichokiongea mimi na wewe.
Precious, unanijua vizuri tu. Mimi sio mwanamke rahisi kama unavyofikiria. Alafu kama yeye lagai, basi kakutana na ragai zaidi yake.
Sawa basi, nakuamini sana rafiki yangu, na ndio maana nikakuomba unisaidie katika hili, na naamini hauwezi kunigeuka.
Ndiyo, siwezi kukugeuka, maana mimi na wewe tumefanya mambo mengi sana. Au niamini?
Nakuamini, na ndio maana mimi na wewe leo tuko hapa.
Aya, sawa.
Okay, acha mimi niende basi.
Aya, kwa heri.
Aya, bye.
Aya, poa.
My friend, tulicheka chini ya kivuli cha siri, tuligawana ndoto kama watoto wa asubuhi. Siku ulipochukua njia ya kimya kimya, uliacha nyayo kwenye moyo wangu bila sauti. Nilikuamini kama kivuli kinavyofuata jua, lakini giza lilipoingia ukawa mbali bila huruma. Barua za macho hazikusomwa tena na jina lako.
Vipi?
Safi tu mama. Hivi dada Precious ameenda wapi?
Precious ametoka tu kidogo.
Sawa. Mama, mimi kuna jambo naomba nikuulize.
Niulize mwanangu.
Dada Precious anasumbuliwa na nini?
Hana kitu chochote kinachomsumbua. Kwani wewe unahisi kuwa kuna kitu kinamsumbua?
Ndiyo. Kuna kitu kinamsumbua. Hayuko sawa. Kwa sababu jana nilimshuhudia mwenyewe na nilimsikia akiwa anaongea peke yake. Tena akiwa analia.
Akiwa analia?
Ndiyo mama.
Umejaribu kumuuliza kuwa analilia nini?
Nilijaribu kumuuliza lakini hakunijibu chochote kile. Aliondoka zake.
Sasa amepatwa na nini Precious? Kitu gani kinachomfanya mpaka analia?
Sasa mimi hapo sijajua mama. Inachotakiwa hapo mama ni wewe kumuita na ukae naye chini umuulize kama mzazi. Atakwambia tu kwa sababu naamini hawezi akakuficha.
Basi sawa. Mimi ngoja nitakaa naye nijaribu kumuuliza. Maana hawezi akalia tu kama hamna sababu yoyote.
Sawa mama. Mimi basi niko ndani.
Ah, sawa. Sasa kinachomliza ni nini? Amepatwa na nini mpaka analia? Sawa, ngoja nitamuuliza.
Wewe unachotaka nikusikilize hapo ni nini? Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje? Eh? Au kisa unaona kama nakupenda sana, eh? Unapokosea na kuomba msamaha japokuwa mimi ndo nimekosea, eh? Sawa, mimi ni mnyonge kwako. Ndo nikute SMS katika simu yako, sijui ndo kibwana chako, sijui ndo kinani kile, na bado unakuja unaniambia nataka nikusikilize nini?
Navi,
Navi, naomba nielewe. Wewe ndo mwanaume ambaye nakupenda. Huyo ambaye unamsemea wewe mimi simjui.
Mimi sio mpumbavu, eh? Mimi sio mjinga kwamba nashindwa. Wewe unaona kama nakupenda sana, eh? Kwamba siwezi nikawa na mwanamke mwingine tofauti na wewe, si ndio?
Hapana Navi, sema hivyo. Mimi nitabaki na nani sasa Navi? Eh? Nitabaki na nani mimi Navi? Nakupenda sana. Naomba nielewe basi angalau hata kidogo, mimi simjui.
Naomba ukiongea na mimi usinishike. Naomba unielewe. Nakwambia usiniguse. Naomba uniache niendelee na safari zangu. Sijui tumeelewana.
Naomba nielewe Navi. Naomba baba unielewe.
Diana, Diana, nimekwambia naomba uniache niendelee na safari zangu.
Navi nielewe basi.
Kahaba mkubwa.
Navi, Navi. Navi. Navi, kwani nimekosea nini?
Yule kapatwa na nini pale? Dana, Dana. Shida nini? Eh? Dana, nisikilize basi.
Niache.
Dana. Dana. Niambie kama kuna mshamba wote kakufokoa kwa kuletea noma, niambie basi. Mbona kama hivyo mshikaji wangu? Yaani mimi nimekuta kwenye matatizo kama hivi rafiki yangu nakujali, lakini hata hutaki hata kunisikiliza. Ndio maisha gani sasa kama?
Usikia. Mambo mengine unayokuta hayakuhusu, umenielewa eh? Umwache kila mtu na maisha yake. So unapomkuta mtu yupo na mastress yake unakuja unaongeongea nini Diana Diana nini sasa? Eh?
Dana, jaribu kunielewa basi. Unajua nimekuta kwenye situation ambayo sio kabisa. Wewe niambie kama kuna shida yoyote mimi nikusaidie. Wewe na mimi si binadamu lakini. Eh? Nisikilize basi. Kama kuna shida yoyote niambie basi mimi nikusaidie. Au kuna mshamba wote kakuletea noma niambie. Dana. Dana.
My friend, my friend.
Mungu wangu.
Saba. Saba nini? Saba, umepatwa na nini tena?
Mguu wangu unaniuma.
Hebu njoo, hebu kaa. Sabla. Nini tena? Sabla. Umefanya nini tena?
Mguu unaniuma.
Una Sabla, nilikwambia Sabla, kuwa makini na tairi hizi Sabla. Yaani tairi hizi zikiloa ukipita unaanguka. Yako ikiwa imelowana Sabla unaanguka. Mara ngapi nakwambia Sabla mama? Kuwa makini, kuwa makini. Una sasa hivi nini sasa Sabla?
Ken, hakika nimeshindwa kuvumilia.
Nini tena Sabla?
Na hisia kali juu yako.
Sabla, unazungumza nini hiki tena?
Nakupenda Ken.
Momo, mwenzie yuko wapi? Ameenda wapi?
Ametoka muda kidogo.
Ameenda wapi?
Hajaniambia.
Na leo mbona chuo hujaenda leo?
Nina kipindi cha mchana.
Okay, basi mimi natoka naenda kazini, nitachelewa kurudi.
Okay daddy, lakini kuna kitu nitaka nikwambie. Wiki ijayo wanachuo tunakwenda mbugani, kwa hiyo nilikuwa nahitaji pesa.
Kiasi gani?
250,000.
Ah, sawa. Sasa nikitoka kazini nitapita benki, nitatoa pesa, nitakupatia pesa ya sawa.
Okay daddy, thank you.
Bye.
Take care.
Bye. Okay, bye.
Ken,
Naam.
nikuulize kitu.
Niulize tu.
Hivi ulishawahi kuwa na mpenzi?
Kwa nini umeamua kuniuliza swali hilo?
Amna, nimeuliza tu. Au nimekosea kukuuliza?
Okay. Ni story ndefu sana. Nilishawahi kuwa na mpenzi. Mwanamke ambaye nilimthamini sana na kumuonyesha mapenzi yote ambayo alikuwa anastahili nimpatie. Nilifilisika kwa ajili yake, lakini mwisho alinilipa maumivu makubwa sana ambayo sitoweza kumsahau kamwe.
Alikufanyia nini?
Nilimkuta chumbani kwangu, kitandani kwangu, akiwa na mwanaume, tena ni rafiki yangu
Na mwanamke anaitwa nani?
anaitwa Precious. Kwa alivyonifanyia sina hamu naye tena.
Pole sana Ken kwa yote ulopitia. Usijali, upo na mimi sasa. Nitahakikisha utasahau kila kitu.
Nitafurahi sana kama hayo maneno unayosema yatakuwa sahihi na vitendo vyake, ila isipokuwa sahihi na vitendo vyake, sitokuja kumwamini mwanamke wa aina yoyote kwenye hii dunia isipokuwa mama yangu mzazi tu peke yake.
Usijali, nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha nitakupa furaha.
Vipi, mbona umekata?
Amna bwana, ni msumbufu tu.
Huenda akawa na tatizo, ni vyema ungemsikiliza.
Hapana, ni msumbufu tu huyu. Mimi najua hana cha kuniambia.
Sawa.
My friend, my friend.
Habari yako shemeji yangu?
Salama Shem, karibu.
Asante. Salim nimemkuta?
Hapana, Salim katoka.
Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuniambia nije alikuwa yeye hayupo?
Na hisi itakuwa tu dharura, maana hata yeye mwenyewe hakuwa na mpango wa kutoka, lakini imekuwa ghafla katoka.
Asha zingua. Sema sio mbaya, ngoja niende hivi nyumbani. Akija utamwambia kuwa nilikuja.
Hapana Shem, yaani umeshafika alafu ondoke, sio vizuri. Ungekaa tu umsubiri, kwa sababu ameshasema kwamba hawezi kuchelewa kurudi.
Kuelewa sana shemeji yangu. Ila sio tamaduni nzuri kukaa chumba kimoja kati ya mtu na shemeji yake. Yeye alikuwa mwenyewe hayupo. Kwa na kuomba niache niende, akija utamwambia kuwa nilikuja.
Lakini ungekaa tu shem, tumsubiri, yaani hata tutachelewa kurudi.